Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa, kitengo cha fiziotherapia, tunatoa huduma kwa wagonjwa wa nje na wa ndani. Kwa wagonjwa wa nje tunaona watu wazima pamoja na watoto. Watoto ambao tunaona ni wenye shida ambao hatua zao wamechelewa katika hatua za ukuaji, watoto wenye utindio wa ubongo, watoto wenye mguu kifundo, watoto wenye kichwa kujaa maji na kadhalika. Pia kwa watu wazima matibabu ambayo tunatoa ni kwa watu wenye shida za maumivu ya migongo, maumivu ya shingo, maumivu ya wengine wanalalamika miguu kuwaka moto, maumivu ya misuli pia tunaona. Tunaona watu ambao wamepata kiharusi na mengineyo tunaona. Huduma zetu zinapatikana, tuna vifaa vya kisasa. Hatua gani ya ukuaji? Kwa mfano kwa mtoto aliyechelewa kukaza au kutembea, pia kunakuwa na visababishi. Kama ni visababishi vya kawaida, kwa sababu watoto wengi ambao wamechelewa labda kutembea tunasemea ni wengi, kama hana changamoto yoyote, kwa mfano utindio wa ubongo, kuna wale ambao wanavalishwa sana socks, wanakaa ndani, hawana miingiliano sana. Kwa hiyo haichukui muda sana, angalau mwezi mmoja mpaka miezi 2. Lakini kama kuchelewa kwake kutembea kumetokana na hitilafu kubwa, kwa mfano utindio wa ubongo, hiyo tunachofanya ni kufanya utengamao, tunafanya kuimarisha misuli yake, kwa sababu ikishatokea hitilafu katika ubongo. Kwa hiyo inategemeana na shida ya mtoto. Kama ni kuchelewa kutembea au kukaa, kama haijasababishwa na kitu kikubwa kama utindio wa ubongo, haichukui muda sana, kwa sababu kuna vitu tunamfanyia na mama tunamwelekeza namna ya mazoezi kufanya nyumbani. Lakini kama imesababishwa na hitilafu ambayo imetokea katika ubongo, hiyo itachukua muda kidogo. Watu wazima wenye changamoto ya kupooza, mara tu mtu anapopooza inatakiwa tumwanzishe matibabu, atapona japo hatorudi. Huduma zetu zinapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Mnakaribishwa nyote kwa matibabu.